Umuhimu wa mwanamke kuwa na uhuru wa kutoa maoni kwenye familia. Na hapa sisi tuko na Rehema Rwegasira ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya malezi. Kumbuka leo ni Jumatano, so ni Jumatano ya familia. Sema tu mambo ni mengi.
Yeah.
Rehema, karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Unadhani hapa tulipo sasa hivi wanawake tunafanya maamuzi kwenye familia?
Tuna sauti.
Manake women empowerment iko sana, unajua mpaka wanaume wanasema yani wanawake wamezidi, wanawake wamezidi, wewe umezidi.
Unaona?
Lakini unadhani kwamba tumefika pale yale malengo kwamba tuna sauti kwenye familia ya kufanya maamuzi?
Kwanza mimi niseme kila mwanadamu ana uhuru wa kutoa maoni.
Yes.
Lakini nikija upande wa mwanaume, wanaume wanapooa mara nyingi lengo lao mojawapo ni kupata mwanamke wa kushauriana nao. Kwa maana hiyo wanaume wanatambua umuhimu wa maoni ya wanawake au mchango.
Baadhi.
Sio wote.
Sio wote sio wote, na nitasema kwa nini.
Baadhi.
Sio wote ni kweli, lakini walio wengi wanatambua mchango wa wanawake kwenye maisha yao. Shida inakuja namna maoni yanavyotolewa, ndio inaweza ikaamua wapokea maoni ambao ni wanaume wayapokee au wasiyapokee. Jinsi gani mwanamke anatoa maoni kwa mwanaume, anayatoaje maoni, kwa wakati gani, namna gani na jinsi gani. Hapo kwenye jinsi gani ndio wanawake wanaweza wakablock kutoa maoni au wakapata nafasi ya kutoa maoni kwenye maisha ya wanaume,
Maisha ya wanaume au maisha yetu wote
Kwani hapo
maisha yetu wote ya.
wawili? Maana familia is possible.
kwa sababu tukishaungana tunakuwa ni kitu kimoja, familia.
Maisha yetu. Sasa ili mwanaume aweze kupokea maoni, ili mwanamume aweze kupokea maoni ya mwanamke, ili liwe wazo lao wote pamoja na liwe la familia, mwanamke naye anatakiwa atoe maoni akiwa kwenye nafasi ya mwanamke. Ndio mwanaume anaweza.
Nafasi ya mwanamke huwa ikoje?
Nafasi ya mwanamke ni kwamba mwanamke sio tu mwanaume. Mwanamke unapokuwa unaongea na mwanaume, yani kuna namna anatakiwa uongee ukiwa kama mwanamke.
Au. Hem, tuambie.
Wewe dada tena usikilize, ukutakurushia chupa.
Tuonyeshe. Tuonyeshe. Nataka tuonyeshe.
Tonation,
Yani
Tupe mfano.
unapokuwa unaongea na mwanamke kwanza ujue mimi ni mwanamke na unayeongea naye ni mwanaume. Yani lazima utakuwa unaongea kwa adabu na kwanza umsikilize.
kumtambua kama kiongozi.
Yes, na kwanza umsikilize kama anachokiongea hata kama ni ujinga, usikilize kwa makini sana. Yani umpe ujinga kabisa.
Usikilize kwa makini ujinga.
Yeye kwake sio ujinga.
Unauzingatia bwana.
Kwake sio ujinga.
Sawa sawa.
Maoni wewe unaweza kwako ni ujinga, lakini kwake sio ujinga. Kwa hiyo heshimu kwanza ule ujinga wewe unaoona ni ujinga, kwake sio ujinga.
Ndio. Ndio.
Acha unachokifanya, msikilize kwa makini sana.
Ndio.
Alafu ukifika kwenye eneo lako la kushauri, usishauri kwa ukiwa na hisia za umiliki kama wewe huyu hajui chochote, wewe unajua sana. Hapo utakuwa umeshamiliki wazo lake.
Ndio.
Shauria kwenye, akishamaliza kuongea unaomba nafasi ya kuongea na unaongea kwamba nafikiri hapa unaonaje kama tungefanya hivi? Unaonaje kama tungefanya hivi?
Inabidi uombe nafasi. Umesikia wewe?
Fix your face.
Umesikia? It's very hard.
Fix your face.
I am
Utatamba mtandaoni.
finding it very difficult.
Ni kweli.
Jamani, you have to bear with both.
I am trying.
Kwa hiyo unapokuwa mwanamke lazima sio tu mume wako, mwanaume yeyote ni mjomba, ni kaka, ni nini, wale wana nafasi mbili. Akiwa mwanaume wako ana nafasi mbili, ana nafasi ya mwanaume kwako na nafasi ya mume kwako.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo
Sasa Rema, unavyodhani tulipo, maana jibu langu bado ulikuwa hujalijibu. Tulipo now, tuna nafasi ya kutoa hayo maoni kwenye familia? You think kuna sehemu tunaenda?
Tulipo na wewe unaona tulipo, yani tulipo tumeshapoteza nafasi kwa sababu hatupo kwenye nafasi ya mwanamke.
Yaani sisi wanawake
Sisi wanawake wenyewe sasa.
Si wanawake tumeshatoka kwenye hiyo nafasi, hatupo.
tumetoka nafasi ya wanawake, tumeenda nafasi gani sasa?
Tupo kwenye nafasi ile tuna hisia za umiliki.
Umiliki wa nini sasa?
Yaani una mwanaume na umekubali kuolewa lakini haumilikiki.
Yaani sasa unamilikikaje?
Yaani wewe ndio unayemiliki, unatakiwa ukae kwenye nafasi ya kumilikiwa.
Nakaaje mimi I'm finding it very hard. How do I kaa kwenye nafasi ya kumilikiwa?
Yaani ni mwanamke umeolewa lakini hautawaliki.
Natakiwa kutawaliwa.
Yaani Ninaposema kutawaliwa inawezekana ukawa hujaelewa, lakini kwenye familia kuna kiongozi.
Kila mtu ana role. Everyone has to have a role, okay? Huyu role yake hiyo, huyu role yake hii, si ndio? So you saying kwamba sasa hivi wanawake tunakosa nafasi ya kutoa maoni au kuwa na nafasi ya kutoa maoni kwa familia kwa sababu hatujui nafasi zetu.
Ndio.
Is that what you're saying?
Boke, sikiliza nikwambie, wewe si hapo uko hapo unafanya kazi. Si una bosi wako?
Ndio. Ndio.
Wewe unapanga cha kufanya au kupangiwa cha kufanya?
Kazi na familia, familia ni vitu vya tofauti.
Havina tofauti. Yaani kwenye familia, kwenye
It's very different. Let me tell you, it's very different. Kazi ni kazi, umesaini mkataba, kazi ni kazi. Kazi hatuna attachment yote zaidi ya nafanya kazi yangu.
Tunapoolewa, sijui kama umeolewa, tunapoolewa tunasaini pia.
Huku familia, ndio, lakini huku ni familia. Roles are important in life kwenye sehemu zote, iwe familia, iwe kwenye kazi. Roles are important. If you don't know your role ni shida. Roles are important. Sasa mimi my question is kwamba wewe umesema kwamba sasa hivi tunakosa nafasi kwa sababu tunataka kuwa wamiliki. Kuna wanawake wanataka kuwa wamiliki. I think labda kwa mijini, because vijijini we still have a problem. Mimi nauliza hivi, zamani tulikuwa tuna na hiyo nafasi ya kutoa maoni kwenye familia, if now tunashinda.
Au sasa hivi kuna mabadiliko gani tukilinganisha zamani na sasa?
Yaani zamani tulikuwaga nayo. Yaani zamani
Zamani kulikuwa kuna nafuu zamani.
Kutoa maoni. Zamani sisi tulikuwa tuna nafasi ya kutoa maoni.
Zamani wanawake walikuwa wanaitika tu ndio, hapana.
walikuwa hawatoi
Na walikuwa yani
Kwa hiyo zamani ilikuwa hamna
maoni.
ilikuwa ni utii tu, hamna
maoni. Imla.
Hamna kutoa maoni, ni kweli.
ilikuwa ni himla, unatii tu, unatii amri.
Sasa
Kwa sasa hivi sasa siwezi kusema wote hawana nafasi ya kutoa maoni, wapo wenye nafasi ya kutoa maoni na wamejiposition kwenye nafasi ya kutoa maoni.
na unadhani hii nafasi tulionayo, kabla na maswali mawili lakini nianze na hili kwanza. Nafasi tulionayo ya kutoa maoni tumepewa kwa sababu we have earned it, au tumepewa yani, au tumekuja kuikamata by fire by force kwamba sasa yani there's no way out, acha na mimi nijipambanie na sauti kwenye familia, au tumepewa kwa sababu wameona no, huyu pia ni binadamu na tofauti na hapo mchango wake ni mkubwa, anastahili familia.
Unazungumzia kwenye familia. Familia sasa hivi, kwa sasa hivi mimi ninavyoona, ukikuta mwanamke ana sauti kubwa ndani ya hiyo familia, unajua hiyo familia ishagawanyika. Huo ufalme ushagawanyika.
Ukikuta mwanamke na nafasi
Ana sauti kumzidi mwanaume,
Yaani yeye akamzidi mwanaume. Hata kama mwanaume amenyamaza tu, unaona mambo yanaenda, ukijua hayo mambo hayaendi. Huyo mwanamke kashasusa, mama yuko na watoto wake na baba yuko na mpango wake.
kuna msambaratiko.
Kuna mgawanyiko hapo.
Okay.